ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hiyo.
Ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza na inawezekana pia katika maeneo mengine. Msako huo umeanza tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kuripotiwa kwa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya serikali kwa kuiba nyaya za shaba ambazo ziko ndani ya transformer pamoja na waya wa shaba unaolinda transformer wanaita earth wire, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu usiku huko eneo la Segani wilaya Magu mjini katika mkoa wa Mwanza zilipatikana taarifa kwamba kuna wahalifu wameshusha transformer ambayo ilikuwa ni mali ya TANESCO na imewekwa katika hizo nguzo. Waliokamatwa katika msako huu majina yao ni kama yafuatayo: Daniel Magege mwendesha, huyu ni mkazi wa Igudija Kisesa. John Deogratias jina maarufu Nyangaka, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongolo. Watatu ni Bahati Stanley Case miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa Igoma. Wanne ni Marwa Dismas, huyu ni mkazi wa Kangae. Watano ni Wilson Joseph mkazi wa Meko. Wa sita ni Ali Tarimo mkazi wa Kilima Hewa. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kulinda miundombinu iliyowekwa na TANESCO, lakini pamoja na mamlaka nyingine, miundombinu yote ya serikali ili isiweze kuharibiwa au vitendo vya wizi visiendelee kushamiri katika maeneo.
Kubwa ya ubadhirifu, wizi, uharibifu wa matransforma. Changamoto kubwa ya ubadhirifu wahujumu wanahujumu miundombinu ya TANESCO kwa kuangusha matransforma na kuyabomoa, kumwaga mafuta, kubomoa na kuchukua winding. Zile winding wanazichukua, wanazipeleka, wanaenda kuziuza. Mpaka sasa hivi kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hivi tayari tumeshapoteza matransforma 6. Mawili ni ya saizi ya 100 kVA na manne ni ya 50 kVA. Kwa haya matransforma yameibiwa katika maeneo tofauti tofauti. Magu tumeyaibiwa maeneo matatu, Nyakato moja, Nyamisungwi moja na Kwimba moja. Jumla ya wateja 157 wameathirika na uwizi huu wa transformer. Thamani ya transformer hizi zilizoibiwa peke yake, transformer hizi peke yake ni milioni 51 640 468 na senti 86. Na revenue loss, yani wateja hawa kitu ambacho tungeweza tukakiuza tukapata mapato kama shirika, ukiachilia mbali changamoto ambazo wateja wamezipata hawa 157, tumeweza kukosa mapato ya milioni 9 kwa siku. Kwa hiyo ukijumlisha transformer na mapato haya ambayo tumeyakosa, achilia mbali vitu vingine, kurudishia muda na adha ambayo wateja wetu wameipata, tumepoteza kwa siku, yani transformer pamoja na haya mapato ya siku milioni 60 640 468 na senti 86. Na kinachotokea hawa wakienda kuiba transformer moja wanaliuza kwa shilingi 600,000. Kwa hiyo utaona kwamba haya matransformer 6 yameuzwa, kopa yake imeuzwa kwa shilingi milioni 3 na 600,000. Kwa hiyo utaona kwamba tumepoteza zaidi ya milioni 60 kwa siku, lakini utakuta wao walichofanya uharibifu huu, wao wamepata milioni 3 tu na 600,000.
Maridhia Ngeme.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.